Mfumo nilitaka kutumia ni ule wa kutoa taarifa kabla ya kutenda. Wewe amini nimesamehe, ishia hapo.
Mimi nimekuelewa. Lakini unapoambiwa pesa ina maana ni uwezo wa kugharamia, kama vile kulipia nyumba, vinywaji na mahitaji kibao ambayo ni muhimu kwa wanawake.
Sasa wewe umeshaniambia mimi kwa namna alivyonidharau. Sasa kwa nini yeye asianze kunigharamia mimi ili mimi pesa zangu nikawekeze kwenye mambo ya kimsingi?
Yaani hiyo ndio haiwezekani sasa. Unajua wanawake ni watu wa kudanganywa. Sasa unachokitaka wewe haitawezekana.
Mimi swala la kudanganya siwezi. Sababu nimeshafundishwa kijijini kwetu Michenga kwamba wanaume wengi wamepata dhambi ya kuwadanganya wanawake ili tu waweze kupata thawabu ya ndoa. Mimi kudanganya siwezi. Mimi nataka thawabu kuanzia mwanzo wa mchakato.
Sasa huo mchakato wako kwa huyu wa kuanzia hatua za awali za kwenye mapenzi ili upate thawabu kaufanye kwa wengine. Huyu hataki mchakato wako.
Na hilo mimi ndo najitahidi kidogo kama nitaweza. Ila kiukweli yule ni wa kawaida sana. Alafu mimi bado najiuliza kwa nini anapenda sana wanaume wenye hela na warefu?
Hilo ndio hitaji la moyo wake.
Sidhani. Yaani moyo mmoja hauwezi kupenda mambo mawili. Zile ni tamaa zake tu. Na Mungu hawezi akakupa vyote. Yaani akupe pesa, akupe na urefu. Ni wachache sana. Tena na imani wameshawaiwa.
Ila ndugu yangu wewe ni mbishi sana. Lakini mimi nikushukuru tu kwa kunipa muda wako wa kunisikiliza. Sasa mimi niache niendelee zangu pale kuendelea kunywa mvinyo na kufurahi na watoto.
Sawa rafiki yangu. Mungu akutangulie na ulewe kwa amani ili lengo lako litimie.
Amin.
Bashasha, hamna mtu. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Yaani nyinyi mnapendana mpaka raha. Na naamini upendo wenu utafika mbali sana. Yaani wanaume wote wangekuwa kama Mjeshi, basi dunia ingekuwa na amani mpaka mbingu ingeshangaa.
Huyo Mjeshi huwa anamwona nje tu, ndani hana maajabu.
Unamaanisha nini?
Hivyo hivyo, sababu ili uwe na mtu kama Mjeshi inapaswa uwe na mwingine wa kushughulikia.
Mimi naona kama hapa zishaanza dharau hapa.
Dharau kivipi?
Sasa ndo maneno gani ya kuzungumza saa hizi hapa?
Hivyo hivyo, kwani naongea uongo?
Hata mimi sijaelewa hapo.
Kama unataka kuelewa kwa vitendo, nikukabidhi hapa na chumba kishalipiwa. Mimi sina wivu na wewe shoga yangu, kajaribu naye huenda ukanipa ushauri.
Kwa hiyo wewe shemeji Kumbe tia maji tia maji.
Mipombe ishamzidi huyu. Sasa anaamua kunizalilisha.
Sasa mimi nitaamini vipi? Wewe unaonaje ukanithibitishia ili niwe na cha kumwambia rafiki yangu Shole?
Unamaanisha nini?
Anamaanisha chumba kitumike ili kuthibitisha ulichokisema.
Yeah.
Aya wamgoga diega, aya wamgoga nekaza, bwana wamgoga diega, bwana wamgoga nekanza, aya wamgoga diega, tena wamgoga nekanza, bwana wamgoga diega, tena wamgoga nekanza, bwana wamgoga diega, tena wamgoga nekanza, aya wamgoga diega, aya wamgoga nekanza,
Nafikiri leo nimetimiza kile mlichoniagiza dhidi ya Madebe. Na katika mahojiano yangu mimi naye, ni kweli kabisa Madebe yuko kinyume na utaratibu. Tena baada ya kugundua sisi viumbe hatupo. Huyu hapa mbele. Mmemwona?
Ndiyo mkuu.
Mimi ndio kiongozi wa Kiwalawala na ndio mmiliki wa mzimu wa Biteki Ndumbwi. Najua Madebe hawezi kuongoza mpaka alewe, na ndio sababu yeye kuzungukwa na wafuasi wake. Nilikutuma Nyakiombwe uende ukasaidie baadhi ya majukumu kule kwake. Ilikuwaje?
Nilimkuta kashavunja nazi na kufunga mji, na pia ameshamalizana na swala la yule daktari. Na vizuri nilimfika, lakini ameshazidiwa na pombe na amerudi kwake mkuu.
Sawa sawa kabisa. Sasa ninachohitaji kutoka sasa hivi, najua kuna vita ya kumsaidia, hususan kipindi hichi ambacho kuna kivuli kinachozunguka chenye silaha aina ya nguru. Nahitaji kujua tunamsaidiaje ili kunusuru uhai wake.
Mkuu, mimi nafikiri tungeomba upande wa pili tujue watatusaidiaje. Hata mimi naona changamoto tangu mwanangu alipokuja hapa. Hapa kuna kisako.
Kumbukeni, kila mali ya ndimu lazima irudi nyumbani.
Mimi nashauri huo upande wa pili tuombe kivuli ili sisi huku tuweze kuweka kinga.
wamgoga diega, bwana wamgoga nekanza, yama wamgoga diega, tena wamgoga nekanza, bwana wamgoga diega, aya wamgoga nekanza, yama wamgoga diega, tena wamgoga nekanza, aya wamgoga diega, bwana wamgoga nekanza.
Ila wamemkatili sana mkaka wa watu, wakati kashalipa kila kitu, haijakaa sawa.
Mimi naona ipo poa sana, sababu na mimi sasa hivi naungana na Mabwanga.
Mnaungana kwenye nini?
Sikuwa msemaji wa maisha yangu kama yeye anavyoyasemea maisha yake.
Du, sasa mbona wewe umesemea maisha ya mjeshi wakati unajua ya kuhusu?
Alikuwa miongoni mwa maisha yangu, na ndio maana nimesema.
Ndio basi tena, atakukumbuka kwa mabaya tu.
Sababu mwanaume asemi madhaifu yake.
Au mambo ya vyama vya siasa yasiletwe kwenye mapenzi. Kwa hiyo nisipomwambia hapa nikamwambia kwenye ndoa au? Sasa nitakuwa nanunua gari mbovu kwa makusudi kuhatarisha maisha yangu.
Lakini kumbuka anakuzingatia sana kwenye mkwanja huyu.
Sasa kwa hiyo kama alikuwa ananizingatia ndio aniache njiani? Yaani yule midondoko mitatu tu yuko hoi. Mwanzo wako kwake yeye mwisho. Bwana, tuachane naye. Wewe kunywa hapo, tunalala hapa hapa. Kesho tunaamkia kibaruani. Sawa?
Hakuna namna. Unatakiwa ujiandae uende kwa mumeo. Sababu siamini kama nazo taarifa za wewe kuwa hapa.
Mimi nafikiri leo kama hakutakuwa na hayo mazishi, naondoka.
Niamini mimi Jembe, kwa mfumo iko kifo hawawezi kufanya mazishi. Hapo ni ninyi tu kuangalia namna nzuri mtakayoona inafaa. Kinyume na hapo hakuna lingine.
Kama namuona Katambuga na mipango yake ya muda mrefu.
Sema rafiki yangu, ulikuwa unacheza na hatari sana. Niseme tu kifo kimekuokoa.
Kivipi?
Si huo mnyoro hapo, yule mwanaume ni mume wa mtu na wewe ni mke wa mtu. Shukuru sana Mungu.
Bado nahisi hata katika kifo chake kuna mkono wa Madebe. Sababu kuna siku nilimsikia Pancha alitoa namba ya mtoa mimba. Sasa hapa naunga matukio.
Jiandae Jembe, maji yapo tayari.
Mambo vipi?
Poa.
Kuna mdosi amekuja hapa?
Hapana.
Huyu naye mbona amekuwa muongo muongo sasa?
Uko wapi sasa?
Ah, na wewe hebu acha ujinga basi. Mimi nipo kijiweni hapa, mbona sikuoni?
Aya, njoo barabarani utanikuta kwenye gari.
Poa. Poa, tuanze tu hivi.
Mzee Batani. Mzee Batani.
Nipo huku.
Mimi nashindwa kuelewa, tunazika au hatuziki?
Kwani si tulikuwa wote kule kwenye mzimu wa Mali ya Ndimu na tukakubaliana tuziki tena kwa usalama wako. Sasa ina maana unataka kukiuka maagizo ya wakuu?
Basi mimi narudi kazini.
Sawa. Ingawa vita uliochokoza madhara yake unayajua. Sasa sijui unarudi kwenye kazi gani, maana kazi yako huku hujamaliza.
Sasa mimi ndo nashindwa kuelewa kosa langu mimi lipi hapo? Eh?
Huwezi kuvunja mamlaka yako Madebe. Unatakiwa ulinde mzimu wa Mali ya Ndimu, na kama uwezi, nenda kamwambie mama yako.
Lakini nyinyi si mmesema kitakachosahisha ni kivuli. Sasa mimi naingiaje hapo wakati wapo kunisaidia?
Wewe huwezi kufanya kazi mpaka uhakikishe umekilinda kivuli na kipo salama.
Halo, halo. Sasa binti huyo tushamwandaa, kwa hiyo kesho hapo anakuja na tiketi tushakata.
Ah, sawa, hamna shida, atanikuta.
Sawa, ila mpanganje maendeleo ngama lavi vepwatapwata huja kunyata.
Wala ngatenda nayo mama. Ila mumpanganje kabisa namba jangu ya simu hiyo. Ili aikaga mapema pepa stand by yangu mele.
Ayagashi tu najia wala nakoleli pamba.
Ah, asante mama.
Mbona ukuniaga kama unaenda kwa kina Bashasha? Halafu kwa nini ukurudi?
Nisamehe mume wangu, sikurudi kutokana na kiza.
Sawa, nimekusamehe. Ila sina uhakika wa safari mpaka sasa hivi.
Eh? Kwa hiyo nakuzika mziki? Kwa nini sasa?
Ni mambo tu ya kifamilia.
Sasa mume wangu, mtu kafia mjini. Huku mambo ya kifamilia yanatoka wapi tena? Ndio maana muda mwingine nakushauri achana na ushirikina.
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu. Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu wajue, kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we, afanye lolote kwangu mimi wala mabaya, moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa, hiyo ndo yangu furaha. Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Mama, mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, haya yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua,